Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'd, faya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur, kwamba kwa yule ambaye atasubiri kisha atasamehe, kifanya jambo kama hili, basi ndio katika maazimio ya mambo, ndio katika mambo muhimu sana katika mtu akipatikaniwa na msiba, mtu akipatikaniwa na matatizo yoyote, mtu akipatikaniwa na maudhiko yoyote, mtu akitendewa baya lolote na adui ama asiyekuwa adui, apate kusubiri na kusamehe, apate kuwa na subra, kwa sababu asabru min quwwati al-iman, subira ni kutokamana na kuwa ya imani. Imani kuwa na nguvu ni wewe na subra. Mwangalie Nabii Allah Ayub namna alivyosubiria kwa maradhi aliyoyapata. Kiungo kilichobakia ambacho hakikusibiwa na maradhi, hakikupatikana na maradhi, ni ulimi wake. Akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nibakishie ulimi nipate kukutaja. Akawa ni mpaka mwenye kutengwa, kutupwa kando ya mji, hakuna anayemtembelea, lakini alikuwa akisubiri Nabii Allah Ayub. Matatizo yanayotupata ndugu yangu Muislamu, tujipambe na subra. Subra ni habsu nafsi, kuizuia nafsi kwa kile kinachochukia. Weza kuwa umefanywa jambo wewe likakuudhi, subiri. Kumepitika jambo, kumefanyika jambo likachukia moyo wako, nafsi yako ikachukia, kuondokewa na rafiki yako, kuondokewa na mtoto wako, kuondokewa na kijana chako, na mzazi wako, moyo utachukia, nafsi itachukia. Subiri. Hiyo ndio subra. Na subra imegawanywa na wanazuoni katika vigawanyo vitatu. Asabru ala fi'li taati wal awamiri. Kigawanyo cha kwanza ni kusubiri katika fi'lu taat wal awamiri, kufanya taa na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subiri kivipi? Kufanya taa na misukosuko yake. Ukitaka kumtii Mwenyezi Mungu na ufuate maamrisho yake, mathalan kuamka kuswali alfajiri, yataka subra, uweze kusubiri wewe ukapigana na usingizi ukaamka. Wangapi ambao hawapigawezi kuamka? Taa, wewe umepatikaniwa na jambo mtihani, waona wazi, mimi mathalan una pesa za riba kwenye benki, umepatikaniwa na misukosuko ya hali ya juu, huna mahali kwengine kwa kukimbilia, lakini ukasubiri, ukasema riba ile Mwenyezi Mungu ameikataza, hata kama ziko zile pesa zaweza achana nazo, ukaweza kuziacha, ukasubiri kwa kile ulichokipata. Na wengine yoyote, mfano mwingine wowote, ukaweza wewe kupatikaniwa na maradhi, lakini ukasubiri, bado ukafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na ukaweza kumtii Allah tabaraka wa taala. Kwani ni wangapi ambao wakipatikaniwa na maradhi husahau kwamba kuna Mola? Badili wao wakumbuke kwamba sasa kuna Mola, mimi nirejee kwa Allah ama nirejee kwa aloniumba. Wao ndo wa kwanza hukimbia. Ha? Lazima usubirie katika taa na katika awamiri, maamrisho ya Bwana yaliyoamrishwa. Katika maamrisho, miongoni mwa maamrisho kama kwenda hija. Ibada ya hija si ibada nyepesi na ibada nzito. Lazima uwe na subra, upate kusubiri kwa hali zote utakazopitia. Wedha mbaya, joto sana, ibada yenyewe ni nzito, yataka ufanye hivi ufanye vile. Saumu yataka subra. Wewe una vyakula sampuli sampuli frijini, lakini huwezi ukavila. Kwa sababu gani? Wasubiri watii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawadha, angalia mfano ambao ni mwepesi zaidi na mfano ambao karibu zaidi, watawadha, wasukutua. Kinachokuzuia yale maji usiatie, usiameze nini na umfunga. Taa ya Mwenyezi Mungu, ile subra yako katika taa ya Mwenyezi Mungu, namna ya kusubiri katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-sabru ala tarki al-muharramat wa shahawat, kusubiria katika kuacha mambo ya haramu na mambo ya shahawat. Wewe umepanga sasa, uko katika mikakati yako ya kuacha mambo ya haramu, ni change ambayo ni nzito, yataka subra. Bila subra utarejea. Ikiwa wewe ulikuwa ni mvutaji bangi, ni mnywaji pombe, sasa watoka katika hali ile, yataka subra. Zile hali unazozipitia katika kuacha yale mambo uliokuwa ukiyatumia, ni lazima usubirie. Asabru ala shadaidi walmasaibi walbalaya. Subra sampuli ya tatu ni subra kutokamana na shida. Shida unazozipitia hukufuru, wasubiri bado. Balaa unazozipitia wasubiri, wajua kwamba innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kuna ujira watakaolipwa wenye kusubiri. Ukawa wasubiri katika shida kama zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-tuhuru shatrul imani, kwamba utahara ni nusu ya imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, na kumshukuru kusema alhamdulillah yajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani ama tamla'u ma baina samawati wal ardh. Ukisema alhamdulillah wa subhanallah, subhanallah walhamdulillah yajaza vile vile uko katika mbingu na ardhi. Wassalatu nur, na sala ni nuru, Sala ni nuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alivyotuambia, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim, namna nuru inavong'aa kutokamana na nini? Na viwiliwili vyao kwa sababu ya swala kama ile. Wasadaqatu burhanun wasabru dhiya, na subra ni nini? Mwangaza. Wewe ukisubiri Mwenyezi Mungu ataweza kukufungulia mambo. Ukiweza kusubiri ujue kuna bishara, wabashiri sabirin, wabashirie wale ambao watasubiri. Usione ukipatikana matatizo kwamba Mwenyezi Mungu amekutakia shari, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ajaban li amri almu'mini, ajabu tena ajabu kubwa kwa mambo ya mu'min ama kwa jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo ya mu'min yote kwake yeye ni kheri, kheri tupu. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'mini, wala hiyo haimpati mtu yoyote isipokuwa mu'min. In asabathu sarraun shakara fakana khairan lahu, yakimpata mambo ya kumfurahisha yeye atashukuru, ikawa ni kheri kwake yeye, na yakimpata msiba, yakimpata madhara, basi sabara, Atasubiri, fakana khairan lah. Ikiwa wewe wataka kila jambo lako liwe ni kheri, ni ujiambatanishe na ujisifu, ujipambe na sifa hizi mbili. Ikiwa ni jambo la furaha, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni jambo la kukutia dhiki, ni jambo la kukukosesha furaha, ni jambo la madhara, kuwa na subra. Subiria, ujue kwamba ukisubiria ni kheri kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema kwamba anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, amesema yaqulu Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu, yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma li 'abdil mu'mini indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa aljanna. Haikuwa kwamba mja wangu mu'min atapata kwa malipo kutoka kwangu mimi nitakapomchukulia ama atakapochukuliwa safi wake, kipenzi chake, ima mtoto wake ama yoyote ambaye ni kipenzi chake, kutokamana na watu wa dunia, kisha akasubiri, isipokuwa pepo. Bimaana wewe ukiwa umepatikaniwa na misukosuko yote, matatizo yoyote, tatizo la kufiwa na kipenzi chako, fanya subra, kwa sababu ile subra unayoifanya ndugu yangu Muislamu, malipo yake ni pepo. Hakuna malipo mengine isipokuwa ni pepo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba namna subra ilivyo, hata kukiingia taun, maradhi yale ya kuambukiza katika mji wenu ama katika nchi yenu, ukakaa pale pale, ukawa na imani wewe, ukawa na subra, ujue kwamba hakikupati wewe isipokuwa kile alichokuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile tauni kikupata, utakuwa wewe walipwa ujra. Ujira unaolipwa ni mfano wa shahidi. Lakini ukikaa pale pale, usikimbie kwenda kwengine, kaa pale pale. Lakini ukikaa pale, kuwa na subra, kuwa tarajia mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarajia kwamba hakitonipata isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniandikia. Kuna zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam misukosuko yote aliyopitia haikumfanya yeye kuacha dawa, haikumfanya yeye kuacha ile risala aliyokuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mpaka amepigwa mawe, damu zikawa zashuka kwenye mwili wake ama kutoka kwenye mwili wake, ikawa bado Mtume wasubiria. Mtume Mwenyezi Mungu amemshukishia malaika. Malaika anambia tumepewa amri, tukitaka tuchukue haya majabali makubwa mawili tuyafinike, tuwafinike mbali hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, natarajia kutoka kwenye vizazi kama hivi kutoke watu ambao watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola, bali awaombea dua hata hawa apizi kamwe. Sisi tumfanyiwa mangapi? Twafika hata ukucha waliofanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanyiwa kitu kidogo tu wewe, mathalan mtu amechukua kitu chako tayari ankitoa hapa akakipeleka kwingine, tayari ushawapiza wewe. Tuelekea wapi? Tuko wapi na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa Mtume amepigwa mawe, ametolewa mji wa Taif, lakini bado awaombea, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wasamehe watu wangu, watu wangu tena, fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui, hawaijui tamu ya ibada, hawaijui tamu ya imani, na hawajui daraja ya mtu kuwa mu'min. Wasamehe ya Rabb.
Utapungua nini? Kuwa na subra. Jiombee nafsi yako, Mwenyezi Mungu akuruzuku subra. Iombee nafsi ya yule aliyokukosea, nafsi ya yule aliyokutendea maudhiko, nafsi ya yule aliyokufanyia vitimbi mpaka ukatakiwa wewe ufanye nini? Usubirie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupa malipo ya pepo ambayo ni malipo ya wale ambao watasubiri kutokamana na shadaid, watasubiri kutokamana na balaa zitakazowakumba na misukosuko watakayoyakumba. Ndugu yangu Muislamu, subra ni kitu muhimu. Kama wanavyosema wenyewe, subira huvuta heri. Usiwe katika kila jambo wewe unataka kulifanya haraka haraka bila kuzingatia. Kuwa na subra, subiri, zingatia, mwisho mlekee Mola wako, na Mola wako atakuongoza njia ambayo ni ya sawa. Tutoke na risala hii katika jalsa yetu kama hii ya leo kwamba kila unachofanya subiria, kila unachofanyiwa subiria. Ndugu yangu Muislamu, utapata pepo, utapata kufungukiwa mambo yako. Subiria na Mwenyezi Mungu ataweza kukulipa malipo ambayo bighairi hisab, hayana hisabu malipo kama yale. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku sabri ya Nabii Allah Ayub, aturuzuku subira aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aturuzuku subra walizokuwa nao mabwana wema na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufuate kile tunachoambiwa na kile tunachokatazwa tuweze kukatazika nacho. Mpaka hapa tutakuwa ni wenye kukoma. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amal kutoka kwa sheitan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.